Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananita fala, wananita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa AB Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTV Tanzania, usitoke hapo babu. AB Skills.
Yes, bana, kutokana na ukimya mkubwa ambao anauonesha Lavalava katika ufanyaji wa kazi, tumekuwa tukijiuliza sasa, je, Lavalava ni msanii ambaye bado yupo WCB ama Lavalava na michongo gani ambayo inamuingizia pesa hivi sasa mjini? Of course ni maisha binafsi, lakini kwa sababu wewe ni shabiki wa Lavalava unahitaji kujua maisha ya msanii wako, unahitaji kujua maisha ya star wako ambao umekuwa ukimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. So Lavalava ameonyesha ukimya mkubwa sana katika utoaji wa kazi. Kazi ya mwisho ya Lavalava ilikuwa ni Dash Dash ambayo ameitoa miezi 9 ambayo imepita, miezi 9 iliyopita ndio ilikuwa ni kazi ya mwisho Lavalava kuitoa. Ilikuwa ni Dash Dash, alitoa audio pamoja na video ambayo pia huko YouTube video ina views milioni 6,800,000, lakini huku audio ilikuwa ina views 800,000. Of course ni jambo kubwa sana ambalo Lavalava alikuwa amelifanya katika ngoma yake ya mwisho ya Dash Dash, kwa sababu wana views wengi, views milioni 6, sio mchezo, ni mashabiki wengi sana ambao wanapenda mziki wa Lavalava. So hilo ndio ilikuwa ni kazi ya mwisho. Of course ameonyesha ukimya mkubwa ambao umeweka maswali sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivi unafikiri Lavalava yuko wapi? Je, bado ni msanii wa WCB ama amepewa suspension, amesimamishwa kufanya kazi pale WCB? Kwa sababu tunasikiaga kwamba kuna story kwamba mtu akikosea huaga anasimamishwa kuto kufanya kazi pale WCB. Unahisi Lavalava yuko wapi?
Mimi nadhani ni ukimya tu, Love Bite, Lava Lava,
Yeye mwenyewe anajiita Love Gang, Bite Gang.
Love Anajiita Bite Gang. Yupo kimya sana. Nadhani pale WCB wanatoa mziki awamu kwa awamu. Yaani mwanamuziki ambaye yuko WCB anatoa ngoma labda kwa mwaka, ngoma mbili ama ngoma moja, lakini Lavalava sasa hivi ni miezi 9 tangu aachie ngoma yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Lavalava ukimya ni mwingi sana japo yuko pale. Kwa sababu haijawahi kuwekwa wazi kwamba Lavalava ameondoka Wasafi, ni ukimya tu ambao anao pale mjengoni.
Okay, utaratibu wa record label ya WCB watu wengi wanaofahamu namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi kwamba mkataba wao ni kwa mwaka ni nyimbo mbili. Hizo nyimbo mbili basi record label itahusika kwa kila kitu, kuanzia kurekodi, promotion, amini audio promotion hadi video promotion, production nzima kwa nyimbo mbili ndani ya mwaka record label inahusika. Lakini ukitaka kutoa nyimbo zaidi ya hapo basi utajigharamikia mwenyewe. Kama utaingia studio, utaandaa session yako ya studio, utaandaa production yako ya video pamoja na audio, basi hizo gharama zitakuwa ni juu yako wewe kwa sababu umetoka nje ya mkataba. Mkataba ni nyimbo mbili. So watu wengi pia wanajiuliza kama ni nyimbo mbili ambazo kwa mwaka unatakiwa uzitoe, maybe Lavalava ameshatoa kwa mwaka 2023, maybe ameshatoa ngoma moja, anasubiri ngoma nyingine aachie mwishoni mwa mwaka, ama tayari ameshatoa nyimbo mbili katika mkataba wake kwa mwaka. Je, kwa nini Lavalava afanye kama anavyofanya Zuchu? Tunaona Zuchu anaachia ngoma mara nyingi kwa mwaka, anaachia hata ngoma 5, kwa mwaka anaachia hata ngoma 4. Kwa nini afanye kama Zuchu? Kwa nini Lavalava afanye kama Mbosso? Mbosso anaachia EP ambayo ina nyimbo hadi 8, anaachia EP ambayo ina nyimbo hadi 6. Kwa nini Lavalava afanye kama Mbosso? Je, yeye aingizi kipato, apati pesa ambayo itamfanya aweze kuandaa nyimbo zake zingine tofauti na kwenye mkataba? Watu wanauliza Lavalava yuko wapi? Je, Lavalava akiondoka na record label ya WCB, ni record label gani kubwa ambayo inaweza kaendeleza kipaji cha Lavalava?
Mimi nadhani Lavalava akiondoka pale WCB, sidhani kama kuna lebo yoyote ambayo inaweza ikamchukua Lavalava, kwa sababu ukiangalia kama pale kwa Diamond Platnumz yupo kimya, akienda lebo nyingine itakuwaje? Si ndio ataenda kapotea kabisa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kama jina la Diamond Platnumz ni jina kubwa sana. Tuna ukiangalia hii ngoma yenyewe hii tangu aachie Dash Dash miezi 9, kwa hiyo ni mwaka jana, mwaka 2022. Umeona sasa, maana yake sasa kama sasa hivi ni mwezi wa 5 Kwa hiyo ile ngoma aliachia mwezi wa 6, no, wa 8 ama wa 9 hivi ile ngoma alivyoachia. Kwa hiyo ni
Audio aliachia mwezi wa 10.
Audio aliachia mwezi wa 10 mwaka jana. Umeona hapo sasa eh? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mpaka sasa hivi miezi 9 hakuna chochote ambacho Lava Lava amekifanya mpaka sasa.
Lakini pia nimeona lifestyle ya Lava Lava kwenye mitandao ya kijamii, nimeona alikuwa na show kule Kenya, alifanya vizuri, lakini pia nimeona kwamba lifestyle yake sasa ana enjoy maisha yake, yuko na mzungu wake. Of course yuko na mpenzi wake mzungu. Nimeona kama Lava Lava maybe ana enjoy maisha yake ama amejipa break kwenye mziki. Unafahamu mziki na wenyewe ukifanya kwa muda mrefu design fulani kama unachoka. Kwa hiyo maybe Lava Lava ameamua kufanya nini? Kujipa break. Hii inaweza kawa ni sahihi, kwani kujipa break kwenye mziki, kupumzika, upate idea mpya, kwa sababu wasanii wanaandika kila siku nyimbo. Utakuta msanii kila siku anaandika nyimbo, wanaishiwa mashairi. Maybe Lava Lava amejipa break, amepumzika kidogo, apate akili mpya, aweze kuandika akili nyimbo mpya. Unaoneje? Kwani kujipa break kwa msanii kupumzika ni jambo baya?
Kwanza turudi nyuma hapa. Ukimwangalia Mbosso hana ukaribu kabisa na Lava Lava, lakini pia ukimwangalia Zuchu hana ukaribu kabisa na Lava Lava, na unajua kabisa kwamba wale wote ni wasanii ambao wanasimamiwa na bosi mmoja ambaye Ni kama family.
ni kama family.
Sasa kama family alafu wenzako wanaonekana, wewe hauonekani, hapo lazima ilete gumzo kubwa sana. Unaona kabisa kwamba hata matukio yakionekana, yani matukio ya WCB, unaona kabisa Lava Lava yuko nyuma sana. Yani Lava Lava yani ndio kitu ambacho watu wengi wanajiuliza sana. Yani hata kwenye matukio ya nani Lava Lava yani yuko mbali sana. Na ukiangalia Diamond Platnumz na yeye bosi kama bosi hajawahi mzungumzia, yani tuseme hamzungumzi, yani Diamond hamzungumzii mara kwa mara Mbosso.
In short kama management yote kuanzia Sallam SK, kuanzia Babu Tale, Mkubwa wa Fella ni kama wamzungumzii sana Lava Lava. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Lava Lava ni mwanafamilia. Lakini pia umezungumza kitu hapa kwamba hauoni Lava Lava ki hang out na Mbosso, hauoni Lava Lava ki hang out na Zuchu. Tofauti na kipindi cha nyuma kile ambacho Harmonize alikuwepo pale WCB, Rayvanny alikuwepo pale WCB, walikuwa wanaonekana sana wanakuwa pamoja na walikuwa wanaonekana sana wanakuwa pamoja. Yaani ukimwona Harmonize anakuwa pamoja na Diamond, ukimwona Harmonize anakuwa karibu na Rayvanny. Lakini hivi sasa tuone ule ukaribu. Na ndio maana watu wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea WCB? Mbona ule ukaribu wa mwanzo ambao ulikuwepo, Harmonize akiwa karibu na Diamond, yuko karibu na Harmonize, yuko karibu na Rayvanny, wana hang out kwa pamoja. Mbona kwa Lava Lava tuoni wakifanya hivyo na Zuchu na Mbosso? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Je, Lava Lava wamemtenga?
Mimi nadhani kijana wa watu wametengwa. Kwa mtazamo tu naona kabisa anaweza labda katengwa nini na nini, ndio kama hivyo, kwa sababu wanasemaga yani mtu ambaye hana power, mtu ambaye hana convincing power, hana ushawishi kwenye mziki kidogo, naona kabisa hata wale watu ambao wanafanya nao kazi moja wanakuwa wanajivuta, yani kama wanakukwepa hivi. Ndio maana kama mnavyoona hivi Mbosso, Zuchu, ukaribu na Lava Lava yani haupo kabisa tuseme. Na kila siku mtandaoni mashabiki wamekuwa wakizungumza hivyo kwamba ukaribu Mbosso, Lava Lava, Zuchu, Lava Lava hamna ukaribu kabisa. Ukiangalia Bigi mwenyewe, Bigi anaenda Ujerumani huko show zinabuma sometime, Mbosso naye anaenda Marekani kupiga show, lakini hatujawahi kumuona Lava Lava akienda labda Marekani, Uganda, wapi huko kwenda kupiga show. Zaidi tu mwaka jana Lava Lava alienda Kenya akapiga show. Kipindi kile Lava Lava yuko na yule mzungu yule, si uliona eh? Yuko na mzungu. Na juzi hapa Lava Lava alishirikishwa kwenye ngoma moja na yule Jagwa Kenya. Ngoma sasa hivi na wiki mbili hata views 500,000 haijagonga. Kwa hiyo Lava Lava alienda Kenya kushiriki ngoma, kushirikishwa na Jagwa ambaye sasa hivi Jagwa naye kidogo kama anatafuta tafuta kiki hivi kwa wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa Lava Lava ndio mwaka huu amenyanyua miguu kwenda Kenya kushirikishwa na kwenye ngoma moja na Jagwa. Kwa hiyo hapo kidogo ndio Lava Lava amezungumziwa kwa namna moja ama nyingine.
Basi tuachie mashabiki wao wamekuwa na mtazamo gani kuhusiana na ukimya ambao wanauonesha Lava Lava. Je, bado yuko WCB ama ni msanii ambaye pia amepunguzwa pale WCB, ama huu ukimya wa Lava Lava ama hii break ambayo Lava Lava amejipa inamaanisha nini? Umekuwa na mtazamo gani? Basi shuka kwenye comment section, drop comment yako.
Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana, Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana, wananita fala, wananita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala, bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa AB Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTVTanzania, usitoke hapo babu. AB Skills.